Siku ya Jumamosi FM Academy iliweza kupata msiba mwanamuziki wao nguli kabisa Malu Stonch Nuhu baada ya kifo hicho kutokea pale siku ya Jumamosi walipokuwa katika show yao za wiki pale Target Beach. Vipacho, karibu sana na poleni sana kwa msiba.
Naam. Asante, tumeshapoa.
Sasa bwana, poleni bana. Tupokea taarifa hii na ndugu yetu Anania tujisikia vibaya kwa sababu bwana alifariki akiwa kazini.
Asante.
Ya, ni kitu ambacho kinaumiza kweli kweli.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Kabisa. Taratibu za mazishi na kila kitu kwa mtu ambaye labda kufuatilia zilifanyika ama zitafanyika kinamna gani?
Leo tumetoa maiti hapa Lugalo, tumepeleka nyumbani kwake Salasala.
Yeah. Okay.
Then kesho tunaenda kuzika kwenye makaburi ya Kondo Garibi Chununio kule.
Ah.
Yes.
Basi na tutajumuika pamoja na familia na ndugu na jamaa.
Kwako wewe unamzungumziaje Malu Stonch ukiwa kama ndio ulikuwa bosi wake, presida wewe wa FM Academy, lakini pia ushafanya naye kazi huko miaka ya nyuma?
Mimi na yeye tumetoka sehemu moja.
Okay.
Tumeanza muziki nyumbani, sio Tanzania.
Okay.
Hata hiyo bendi unasikia Stone Muzika ni bendi yetu ya nyumbani.
Ah,
Tuliamua kutoa makazi Kongo kuyaleta Tanzania, lakini tumeanza tukiwa wadogo sana, hata ndevu hatuna.
Tanzania.
Bo, ni mtu alikuwa anapenda kazi yake. Kwanza alikuwa msomi, lakini alichagua katika maisha yake muziki.
Yeah. Ya muziki.
Ifanya kazi kirefu, kipindi kirefu. Stone Muzika ya Kongo, Stone Muzika ya Tanzania, FM Academia kipindi kile pamoja na kina Nyoshi, CP Academia, kisha akarusha FM Academia, tulikuwa tena pamoja na FM Academia. Ni mtu alikuwa anazingatia kazi yake. Ni mtu alikuwa hapendi ma
Vurugu vurugu
Conflict hizi.
conflict, lakini mwishoni hapa huko alikuwa kidogo ana mapanic panic, hasira hasira, ndio hivyo.
na vitu. Okay. Ni kama kuna kitu hivi kilikuwa labda kinaonesha kwamba kesho huenda isiwe nzuri.
Kina mkwaza.
Akumu alikuwa anaumwa.
Oh.
Akumu alikuwa anaumwa kwa sababu miezi miwili ya mwishoni hapa alipungua mwili ghafla.
Yeah.
Siku moja nimemuuliza vipi, akaniambia koo inamsumbua. Koo inamsumbua sana, anashindwa kuhema, akilala anasikia kama anakabwa, ili kulala labda akae kwenye kiti na aemee puani, anaemea kinywani.
Oh. Oh.
Nikampa likizo kama wiki. Baada ya siku tatu napiga simu, mimi narudi kazini. Nikamwambia bado naumwa. Hapana, nimesikia sasa nasikia vizuri. Dawa ambazo nilikuwa natumia mwanzo zilikuwa kali zitaka kuniua. Hizi sasa hivi.
Ziko vizuri.
Nikafika siku ya birthday yake tunaweza tumuimbie, akasema haina haja. Kesho yake kafa.
Kwa hiyo FM Academia imeweza,
Kwa jana yake alikuwa ndo siku ya kuzaliwa kwake.
Tarehe 5.
Tarehe 5. Tarehe 6 ndo amefariki.
Tarehe 6 kafariki.
kwa hiyo unaweza kusema FM Academia imepoteza, imepata pigo, kuna pengo kabisa inaweza kaonekana pale Malu Stonch.
Sio FM Academia tu, muziki wa dance kwa sababu ulikuwa challenge mkubwa. Kwa sababu ukifuatilia tungo zake, mambo yake, muziki hajawahi kufeli. Sijawahi kuona ameimba kwenye nyimbo akafeli. Kutunga vocal au kuimba kutunga nyimbo akafeli.
Hakuwahi kupotea.
Hajawahi. Ni watu ambao hawakuwa wanazingatia kazi kama kazi.
Okay.
Mimi kidogo na kurudisha nyuma kutoka kwa Malu hapo. Tarehe 6 Malu Stonch amefariki. Tarehe 7 inakuwa ni kumbukumbu ya marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni rafiki yako. Nimeweza kujiuliza hivi Pacho ilikuwaje mpaka akaingia kwenye filamu?
Okay. Mimi zamani nilikuwa naenda kuangalia mazoezi ya Kaole pale maeneo la Mwajiji Magomeni.
Okay. Magomeni.
Nakumene.
Tulikuwa tunazoeana na kina Kanumba. Mimi nilikuwa namvalisha yeye na Ray.
Okay.
Bwana kuna kusema mimi suti. Bwana nilikuwa kwa sababu kipindi kile tunapiga na FM Academy na wasanii wa Kaole kila Jumapili Msasani Club.
Okay, okay.
Kama sisi tujapiga au wanapiga zile ngoma zao.
Okay.
Tukazoeana. Kuna kipindi tulisafiri wote kwenda Bukoba. Kipindi kile Kaole ilikuwa juu, kila bista, kila cheni, kila nani. Nikawa hapa nguo kwa sababu kipindi kile ujana nilikuwa nanunua nguo kila siku.
Ndio wazee wa Ngwasuma kabisa.
Bwana.
Kila Jumamosi lazima uvae suti mpya. Kanumba kana kuja nyumbani anachukua nguo, anachukua nguo. Siku moja anasema, kaka, mimi nitarajia kujitegemea mimi kama mimi. Wewe unafaa.
Fanya jambo.
Kwa Sababu mimi tayari zamani nyumbani Kongo nimesoma Roman Catholic.
Mm. Mm.
Roman Catholic tulikuwa tuna tabia kuigiza kwenye majukwaa.
Ah, okay.
Ikifika Pasaka, sijui maisha ya Yesu, mna kula hamna stand by action.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kula ukikosea tu
Ndio ushakosea.
Umeharibu kila kitu.
umeharibu mpangilio wote.
Toka hiyo irudi.
Kwa sababu watu wanakaa na kuangalia hivi.
Eh, kuangalia.
Sio cut, rudi
Eh.
Live.
Ilikuwa na kidogo na hiyo kitu.
Mm.
Siku ya siku sasa mimi niko nyumbani kwangu kwa Jumamosi.
Mm. Mm.
Je, uko wapi? Niko nyumbani. Nakuja. Twende chumbani kwa sababu kwangu alikuwa anaingia tu chumbani hata kama sita.
Mm.
Haya, tuchague nguo. Twende kwenye gari. Sasa leo ndio tunaanza kushoot leo.
Bwana, bila hata maandalizi.
Nasemaje?
Movie gani ilikuwa hiyo kwanza?
Kwanza before pale Jumamosi uko wapi?
Eh.
Niko Magomeni. Njoo kwa Bitebo. Anamuta na nyoa. Kapa, oh, mnyoe na huyu.
Vipi?
Vipi huyu?
Eh.
Vye nyoa. Nikanyoa.
Vye ni kaka eh? Eh, vye kwa ni kaka.
Bwana.
Eh.
Kanyoa. Vye ni mzee.
Ni mzee. Ah.
Kaka ni yaya.
Ya, okay.
Tukanyoa, tukaenda na Msinza, tukapiga bia mbili tatu, tukaondoka. Kumbe ndio sasa anaanza sasa ya movie yake ya kwanza, This Is It.
Mm. Mm.
Washa shoot vipengele vipengele. Tukafika, kanibeba kwenda kwa baba on set. Aya, sikiliza, tunaanza
Eh. Leo?
hapa. Wewe kuna moja mbili tatu ilifanyika, alafu sasa Anania njoo alikuwa anakuambia hivi na hivi, alafu wewe na yeye mkamalizia hivi.
Eh.
Stand by.
Script ya kichwani umepewa.
Nasemaje?
La kichwani.
Stand by.
Bwana, jamaa alikuwa noma.
Aya, tunaenda kwenye sehemu, tunaenda kwa mganga. Nikamwambia sikiliza, hii movie naona Serengo ameingia sana kwenye comedy. Hapa tunaongeza Kilingala ndani. Wakacheka.
Ndio maana kumbe ilikuwa vile.
Ndio Kikongo kinaingia ndani hapa.
Eh. Eh.
Aya, then maneno Kikongo 1 2 3.
Mm.
Moja, okay. Na yeye professional. Tukafika pa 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 pa. Alafu hizi imagine tunamaliza kushoot hiyo movie,
Mm.
Kanumba amebaki na shilingi 75,000 mkononi. Itakiwa mimi niende kazini.
Eh.
Tuka mimi, Marehemu Kanumba, Marehemu Zakayo, maana cameraman wetu alikuwa Zakayo Maguru, na
Za Magulu, sio?
Mm.
ashafariki.
Okay.
Oh.
Dada yetu Maya alikuwa production manager wetu
Maasamblisho ya
Mm.
na Ben.
Mm.
Akabaki 55,000.
Mm.
Taka mimi nichukue taxi niende kazini.
Kazini.
Akanipa 15,000.
Eh.
Akabaki na 40,000.
Elfu.
Akapeana kumi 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 yote watu ya nauli.
Mm. Oh.
Ikapita muda.
Mm.
Kwa sababu ule muda tena wewe unataka ofisi, tafuta ofisi.
Mm.
Tafuta. Ikapita kama mwezi. Mimi najua tumeingiza stimation naenda.
Mm. Eh.
Siku moja nimekaa Kinondoni na kunwa. Alo, uko wapi? Niko Kinondoni. Anakuja pa. Ananipa bahasha. Haya malipo yako ya this is it.
This is it.
Nikamwambia kumbe ni kazi sema.
Kwa wale wale tu kwamba tuna
Mimi tuna act tu.
Umejitolea tu, nimemaliza naondoka.
Tuna act tu. Hii hapa malipo yako.
Eh.
yeah.
Afungua hivi. Hii hapa ingine ya maandalizi. Sasa tunaanza kazi rasmi.
Eh.
Tunacheza movie inaitwa Young Billionaire.
Young Billionaire.
Hii hapa inaitwa script. Kasoma.
Bwana.
Young Billionaire
Na hiyo Young
Noma sana.
ilikuwa movie moja kali sana.
Billionaire, hiyo style
Noma sana Tezeke ndani.
Eh.
ya mafimbo nimeweka mimi.
Mm.
Ile hadi mnagonga hivi nini?
Kugonga ni style zangu.
Okay.
Sijui kiko, sijui siga, zote ni style zangu.
Vyuti vile maana bwana zipigwa vyuti mule.
Ah, huyu hatari.
Zote za kwangu.
Akapiga style fulani hivi Kanumba hivi.
Zile zote za kwangu.
Okay.
Aise, noma sana.
Yes.
Una
Ikafuata movie kama Big Daddy ambao wewe ndio kwa mganga.
Big Daddy.
Uko na pia Kikongo mule ndio that ilivutia sana.
Devil Kingdom, Big Daddy, This Is It.
Devil Kingdom ya
Nimecheza movie kama 100, kama sikosi nyingi.
na Uncle JJ.
Una miss uwepo wake Kanumba?
Vibaya mno. Kwa sababu unajua Kanumba amefariki
Ah.
tayari ashaingia na haki na ukwa.
Mm.
Wanakuja hapa Tanzania tunafanya movie.
Okay.
Kumbe.
Kuna movie kwetu tufanya na Koffi Olomide.
Oh, oh.
Alikuwa tumia kabisa na script. Itakiwa tuende kule. Sababu wale wanaandaa hiyo movie Ni Vera Mia Hamisi.
Ah, Miss, okay.
Taka twende kule tukafanya wasanii kule. Yaani jaribu mpango mengi sana.
Na unaamini labda kama movie hizo zingeweza kufanyika na kutoka, labda ingekuwa imeenda mbali zaidi.
Watu wa kutoka huo.
Tushafika hiyo level nyingine sasa. Kwa sababu Kanumba alikuwa na maoni makubwa sana.
Oh.
Alikuwa anataka kufanya the biggest production ya movie ya East Africa. Sasa alikuwa na usongo sana wa Kenya.
Okay. Yeah.
Alikuwa na usongo sana wa Kenya.
Okay. Lakini baada ya pale nimekuona kwenye movie kadhaa ikiwemo After Death, zile ambazo mlikuwa mnafanya kama vile mwendelezo kwamba Kanumba ameshaondoka amefanya. Baada ya pale kama sijakuona sana sana tena kwenye movie kivile. Plans zikoje? Mbeleni labda uje uhamie kabisa mazima?
Ni wewe ndio tena ufuatilie movie sana baada ya Kanumba kuondoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baada ya Kanumba kuondoka nimefanya movie nyingi nyingi.
Okay.
Ni kusema tu kwamba Kanumba na Ray walikuwa na challenge fulani ambao walikuwa na entertainment nzuri sana ya kutaka kufanya beef ambao sio beef.
Yeah. Of course, yeah.
Ni mkafikiri beef kumbe sio beef.
Yeah.
Pale nakumbuka mimi kuna siku tuna shoot movie,
Mm.
tuko on set, Ray alikuwa anapita. Alichokifanya Ray ni kwenda moja kwa moja nyuma ya kamera. Zaka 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 zaka, tengeneza kamera. Sio hapo, sio hapo, sio hapo, sio hapo. Wewe wewe, boom mic, boom mic. Haya haya haya, stand by, action. Alikotokea tujui, akaingia tu. Hapana hapana, tengeneza kamera, fanya hivi hivi. Pacho Kanumba, haya, stand by, action. Tukaenda bu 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 bu. Akasema cut. Next scene. Tukasalimiana. Vipi, shwari shwari shwari, akaondoka.
Oh.
Yes.
Kwa kuwa na tatizo.
Haikuwepo, ilikuwa ni kwamba Kanumba anaandaa, Ray anaandaa.
Ni masuala ya kibiashara.
The Bantu, the Bantu.